Kuwa mjamzito nilikuwa nafikia stages ambazo nahitaji kusikia dua.
Mm. Mm.
Yani nataka tu nisomewe dua, nisomewe dua. And that was, for me, it wasn't, haikuwa kitu cha kushangaza sana kwa sababu kabla sija conceive,
Mm. Mm. Mm.
I say my story is very complicated.
Mm.
Kabla sijakutana hata na wewe baba mtoto, huko nyuma nilipitia mapito fulani ambayo yalinisogeza kwenye imani.
Mm.
Sijui nisemeje.
Mapito ambayo yalihusu mahusiano pia, mapenzi.
No, no, no.
Just life.
Life.
All right. Was it too bad?
Nikajikuta naanza kuchange.
Mm.
Nabadilika taratibu, sitaki, nilikuwa natumia pombe, nilikuwa mnywaji mzuri sana.
Okay. So before hujaokoka ulikuwa mlevi.
Sikuwa mlevi, nilikuwa nakunywa vileo.
Lakini ulikuwa unakunywa pombe.
Babe, no, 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 no.
Okay.
Sikuwa mlevi.
Mlevi, lakini ulikuwa unakunywa pombe.
Yes.
Okay.
Yani najitahidi sana kuongea kwa nukta, nielewane na wewe ili wananchi wanielewe, kwa sababu kuna interview zimepita huko mama, nimeandamwa kutokana tu, jamani, kuna kitu nilitamka alafu mtu akakata kakipande kadogo tu wakaniandama.
Mm. Mm. Nimeziona. Kaka trend.
Ah, God.
As a media personality tunaelewa kipande kinavokatwa.
Okay. Yes.
So you went through a rough patch kwenye maisha and then made you at least kutumia kilevi, lakini sio ulevi wenyewe, ila just pombe kidogo.
Yeah. Unajua ujana, since I was a teenage, mimi kwanza ni mdadisi, yani napenda tu kujua kwani nikinywa pombe inakuwaje?
Mm.
Kwani nikinywa hivi?
Mm.
So nikaanza kunywa kwa style hiyo. Wenzangu wanakunywa na mimi nakunywa.
Mm.
Tunatoka tunaenda club nini. I hope my mom is not listening.
Mm. It's okay, ni pass.
So yeah, it's a past.
Mm.
I'm making a joke.
Mm.
So tukiwa tunaenda club na kunywa, enzi hizo Reds ndo zimeingia. Nilikuwa nakunywa Reds, baadaye Savana nini.
Mm.
Sikuwa nakunywa kihivyo, lakini nilikuwa na, yes, nilikuwa nagusagusa hapa na pale.
So it was just like kidogo kidogo. Mm.
So ilifika point sasa nikasema okay, pombe ngoja niache. Nikaanza tena kuichukia pombe, nikaacha vimini, sijui suruali nikaweka pembeni, nikaanza kuvaa vizuri.
Mm. Mm.
Yani nikaanza kuvaa stara.
Mm.
So nakumbuka kipindi hicho nilikuwa nakutana na watu wananiambia kuna namna mtu anakuangalia anakuambia, wewe una vitu kichwani, wewe uko vizuri kichwani, una vitu, unajua ukifuata misingi hii na aina hii utaona mambo yako yatakavyokaa vizuri, maisha yako yatabadilika sana, sijui nini na nini na nini.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo acha pombe, fanya nini, vaa stara, ikiwezekana weka na hijabu, utaona mambo yatakavyokuwa.
Like kama mashetani hivi.
Exactly.
Okay.
So nikasema kwani haya yote ni nini? Hebu ngoja kwanza. Nikabadilika kwanza, nikaacha pombe, nikaanza kuvaa stara.
Mm. Lovey dovey.